Wakazi na viongozi wa maeneo hayo kutokana kupitia mitandao ya kijamii amesema sasa itawalazimu wakazi kujihami ikiwa tunda au uwepo wa wanajeshi wa KDF ni maneno bila vitendo. Mwanahabari wetu Melita Oletenges.
Dhidi ya wezi wa mifugo kutangazwa na waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki katika kaunti 6 zilizoathirika na utovu wa usalama. Tarehe 10. Kisa cha hivi punde ni kuuliwa kwa wahudumu wa afya wawili katika visa tofauti, kuuliwa kwa watu watatu huko Laisamis, kaunti ya Marsabit, vifo vya watu 8 katika visa tofauti huko Samburu, huku gavana wa kaunti hiyo sasa akijitokeza kusema kwamba wanajeshi wa KDF wanatakiwa kukaza kamba zaidi, la sivyo itawabidi viongozi kuwahami wakazi. Sasa viongozi wa siasa maeneo yaliyoathirika wameitaka jeshi kuwa mstari wa mbele katika operesheni hiyo.
We therefore want to ask His Excellency the President, the Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya, to invoke Article 243, 241 with immediate effect so that that matter can now be handled by the military.
243C.
And we are making a request to His Excellency the President that the movement of livestock from that region must be properly vetted and for the time being suspended.
It must be approached as soon as it is reasonably possible for us as members of parliament to give the military the go-ahead to discharge their duties to protect lives and property.
Haya yanajiri huku wawakilishi wadi wa Elgeyo Marakwet wakijadili mswada wa kuitaka bunge la kitaifa kutangaza ujahili kuwa sawia na mashambulizi ya kigaidi na kupitisha operesheni ya KDF katika maeneo yaliyoathirika. Je, wanajeshi wa KDF wana utepetevu katika operesheni hiyo kwa ushirikiano na maafisa wa polisi? Melita Oletenges, NTV.